Malakul Maut alizoea kuja ziara kwa Nabiyullahi Suleiman kwa umbile lake la kibinadamu. Moja ya masiku zarahu fawajada Sulaimana maa waziri min wuzaraihi, kamkuta Nabii Suleiman amekaa na waziri katika mawaziri wake. Walam ya'rifuhu alwaziru, yule waziri hakujua kama huyu si mwanadamu bali ni yule malakul maut anayekamata roho za watu. Fabadaa malakul mauti wa huwa ala hayati linsan yutilu an-nadhara ala waziri Suleiman. Yule malakul maut alipokaa pale akasalimia, akawa anamtazama sana yule waziri wa Nabii Suleiman, hatta istaghraba alwazir, mpaka yule waziri akawa anashangaa, wandahash, akawa anauoga na mshangao mkubwa. Hakukaa yule malakul mauti akaondoka katika umbile lile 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 la mwanadamu. Fabada alwaziru yasalu nabiy Allahi Suleiman, anamuuliza man hadha arrajul, nani huyu mtu mgeni huyu sijawahi kumwona, mbona kaingia hakuongea, kakaa kimya, alafu wewe inaonekana unamjua, mimi simfahamu. Suleiman anasema kwa nini unasumbuliwa na nini? Kitu gani kilichokutisha wewe juu ya huyu mtu? Akasema liannahu kana yutilu nadhara alayya, kwa sababu alikuwa akinitazama sana, kanitisha mimi ni mgeni, kwa nini anitazame muda mrefu? Faqala lahu Sulaimanu innahu malakul maut. Suleiman akamwambia huyu ni malakul maut. Si unajua wanadamu tunavyopenda kuishi, na sio wanadamu tu. Suratu Naml inasema hata wanyama wanapenda kuishi. Hatta idha jaa ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum limadha la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hatta an-namla tuhibbu al-haya lasta anta ayyuha al-insan, sio peke yako wewe, hata wanyama wanapenda kuishi. Suleiman alipomwambia yule malakul mauti waziri, ilikuwa ni presha inapanda, presha inashuka, hali ni mbaya sana. Akaanza kumwomba ya Nabii Allah, na kuomba uiamrishe upepo. Suleiman amepewa mulk adhim. Allah anasema wasakharna lahu riha tajri biamri, tulimsakhirishia upepo ukawa unakwenda kwa amri yake. Uamrishe upepo unibebe kutoka hapa nilipo unipeleke Biladul Hind, India. Huyu bwana akirudi mara ya pili, huyu mimi nitaondoka duniani. Suleiman akasema awatanjua minhu, unadhania kwamba utaokoka na huyu mtu malakul maut hata nikikupeleka India? Akasema naam, mpaka aje India ajue kama niko huko ni kazi. Suleiman akaiamrisha upepo, upepo ukambeba yule bana kumpeleka India. Lam tastaghriq al-amaliya lahadhat, zoezi halikuchukua hata muda mrefu sana. Wa idha bimalaki al-mauti yaudu marratan thaniyatan ila Sulaimana, anarudi malakul maut kwa mara ya pili kwa Nabii Suleiman, anaendelea kumsalimia, anazungumza naye. Suleiman alitegemea angemuuliza yuko wapi waziri wako, kajificha wapi? Ilibidi amuulize kwa nini ulikuja na ukaondoka? Kwa nini ulikuwa ukimtazama sana yule waziri wangu? Akamwambia kwa sababu Allah ameniamrisha kuchukua roho yake akiwa India, nimeshangaa nilipomkuta ofisini kwako. Sasa mimi najiuliza kutoka hapa Palestine kwenda India kwa hamna basi, hamna treni, hamna Air Rwanda, hamna Air Tanzania, ama unaenda kwa punda, ngamia, farasi, ni mwezi mzima. Na Allah kaniambia leo nataka uniletee roho yake, atafika vipi India? Nimejiuliza sana. Nilipotoka hapa ni ilibidi niende India mimi. Falamma dhahabtu ila alhindi fawajadtuhu yantadhiruni, nilipofika India nimemkuta ananisubiri bwana, kashafika kabla yangu. Angalia Allah anasemaje, wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar inma amruna idha aradnahu, katika suratu An-Nahl, wama amruna, mahafidh wako wapi? La, wama amruna wama qauluna Idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun, au kama ilivyokuja na katika suratu Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kumbe upepo umekwenda kasi kuliko malakul maut ili amri ya Allah subhanahu wa ta'ala iweze kutimia.